Tufungue ukurasa wetu wa habari tukianzia hapo tarafani Kalemi. Kijiji cha Kasambondo kinachopatikana kwenye barabara inayoelekea hapo Kabimba, ikiwa mji mkuu wa tarafa hilo la Kalemi. Shirika la rahia na duru mbalimbali wanakuwa najulisha unyanyasaji wa watu wanaokuwa navaa mavazi la askari jeshi, huku ikiwa chanzo cha kutokuwepo kwa usalama. Kwa muda mwingine, kahaji wanakuwa na shutumu uwepo wa maskari jeshi kwenye eneo hiyo, huku wengine wanadhani kama ni ulinzi unakuwa wanapatikana kutokana na mashambulizi mbalimbali ya wahasi wanaopatikana kwenye eneo hiyo. Sikilizeni wakahaji wa kijiji cho cha Kasambondo wanakuwa naeleza kwenye maiki yake Juvenal Mudimbi.
Tuko Kasambondo hapa, sisi tuko bapeshere tu, tulikia na lingi hapa kumai tu tunavuaka mwezi wa saba hapa kwanza, sabasaba yenyewe hayaonekana, sijui kama sabasaba itakuwa hako ama hapana, na samaki hayaonekana kwa mtele kwa msa, tuko na force tu crise iko ya mingi sana sasa vile hapa tunakamata sanduku tatu sanduku ine ya kauzu na bei iko hapa iko ni masaa 20 saa mile kwa hii masiku Kasambondo inayala sana basoda ba mingi sana, hatujui kama beko nafanya ni formation huku au kama balibamite huku, hatujui. Na batu tu mumugini beko na wasiwasi juu fasi yenye basoda ya mingi panatoka mambo, lakini hatujui sasa kama balifata ni formation ama hapana. Lakini tunaona tu wanayala humu mkasambondo basoda ba mingi kweli. Tracasserie iko ya batu ta moya bakitembea ovyo ovyo banakamatiwa saa moya humu banamuke batoto betu banamuke kenye banataka kufanya banakifanya wako nasikia, ndio tracasserie yenyewe tuko nayo humu tu mkasambondo. Watoshe kuna kwa fasi ya kwenda wafanyia kama nile yabo nani masei yabo ile ya busoda wanawapeleka mbali, hapana mugini humu wenye mko batu. Hiyo ndio tuko nakataa.
Na tukitoka jimboni Tanganyika, wacha tujielekeze jimboni Manyema. Gavana Musa Kabwankubi amewekwa rasmi kuwa gavana wa jimbo hilo la Manyema kupitia mkutano wa bunge uliofanyika siku hii ya tatu tarehe 31 Julai mwaka 2024 kwenye chumba cha bunge la jimbo hilo la Manyema. Gavana huyo aliweza pia kuonesha kwa namna gani anaweza tumika kwa ajili ya jimbo hilo. Kupitia na fursa hiyo, Musa Kabwankubi aliweza pia kuomba kwa kila kundi la wahasi wanaokuwa wanaendelea kufanya makazi yao ndani ya jimbo hilo waweze kutoa silaha na waweze kujiunga pamoja na mashirika ya amani ya government la jimbo na hata hiyo ya kitaifa. Sikilizeni gavana anakuwa anaeleza kwenye maiki yake Arija Saidi Rita.
Le gouvernement provincial du Maniema vient d'être investi sur base du programme du gouvernement provincial que nous avons présenté.
Government ya jimbo la Manyema liliwezwa kushimikwa kwa siku ya leo, na hiyo kufatana na programu iliyotoa mbele ya wanabunge.
Ce gouvernement s'articule autour de deux piliers essentiels.
Na government hii iliweza kushimika kupitia vipengele viwili.
Le premier pilier porte sur la gouvernance, gouvernance politique, gouvernance administrative, gouvernance sécuritaire et gouvernance financière.
Ya kwanza ni uongozi bora, ile ya kisiasa pia na ya vitengo mbalimbali vya jimbo, uongozi kiusalama na uongozi kifedha.
Et le deuxième pilier porte sur l'accroissement de la croissance, promotion de la croissance économique de la province qui passe par la réalisation des infrastructures et l'investissement dans le secteur qui sont l'agriculture, le et bâtiment travaux.
Na pili ni kwa ajili ya fedha ya jimbo kwa maendeleo itakayosaidia kutengeneza barabara, pia ujenzi wa jimbo. Kwa kuweza kuendesha vyote hivi, yafaa kuwe pesa ya serikali, na njo kwa maana tunajua kama kazi itakuwa nyingi ya kufanya, ila tunaomba kusindikizwa na raia wote wa Manyema.
Pour les matérialiser, nous sommes conscients qu'il faut des ressources et nous avons annoncé beaucoup de réformes. La réforme de la DGRMA, la garantie, c'est que nous avons quand même un peu d'expérience.
Na bajeti ya jimbo letu haitoshe, kwa sababu Manyema inakuwa na rasilimali nyingi yenye itaweza kusaidia tufanye kazi vizuri.
La population peut compter sur nous. Nous savons ce que nous faisons et nous savons ce que nous disons. Qui est prononcé a été à sa place.
Na mjini Kinshasa, maafisa wa polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza hamisha makao ya Force du Progres hapo Ngaliema na kwenda hapo Grand Malik siku hii ya Alhamisi kwenye mida za asubuhi. Takribani watu 132 waliweza kukamatwa na maafisa wa polisi, kati yao mkiwemo na kiongozi wao. Waliweza pia kukutana mipanga, visu ndani ya makao ya vijana wa UDPS Tshisekedi. Kamisheni Blaise Kilimbalimba anaeleza kwenye maiki yake Guillaume Ngoi Amisi.
Il n'y a pas de magie que obtenir.
Hakuna dawa yoyote kwa ajili ya kuweza kufanya nguvu kwa kukamata wahalifu hawa. Tulipata muda ya kuweza kujifunza kuhusu hali hii na kuweza kuipeleka mbele ya viongozi wote kwa ajili ya kutoa suluhisho kwa hali hii. Ile ilifanyika jana inakuwa kama nusu ya maji yenye iliweza kwenda kuchokoza kazi tuliyoifanya leo, na hali hii iliweza kufanyika huko kwenye nyumba Kamul, na hiyo ugaidi gundi hii.
Iliweza kufanya huko kunyumba ya presidenti wa jamhuri wa zamani ilitufanya sisi tuweze kukamata wahalifu hawa. Wakati tuliendesha utafiti kisha kufunga wamoja, ndio kwa maana leo asubuhi mapema tuliendesha nguvu kwa ajili ya kuweza kukamata wahalifu hawa. Na acha niwaambie kama wakaaji wa eneo hiyo ya komini Ngaliema tutaweza kuwaachia askari polisi kwa ajili ya ulinzi wao, wawe kimya na waweze kusindikiza jeshi la polisi ili wafanye kazi gisi ipasavyo.
Pendant toute la période qui vient.
Na hatimaye tujielekeze kwenye mji wa Kananga. Kordonata wa Fonarev anaweza kuhakikisha uwepo wa tukio ya sikukuu kitaifa ya kuheshimu wahanga wa mauaji siku hii ya Ijumaa tarehe 2 Agosto mwaka 2024 hapo mjini Kananga. Miranda Mulumba anaomba mashirika la rahia kuweza kujiunga kwa ajili ya ukumbusho wa matukio hiyo na kuweza vile vile kuwapa moyo. Sikilizeni Bibi Mirande Mulumba anakuwa anaeleza kwenye maiki yake Felix Mulumba.
La région du Kasaï n'est pas épargnée, n'est-ce pas, à cette grande cérémonie qui sera présidée personnellement par son Excellence Monsieur le gouverneur de province.
Eneo ya Kasai ndiyo nayo inaguswa na siku hii kubwa ambao itaanzishwa na gavana wa jimbo.
Voilà pourquoi nous trouvons qu'il est plus important pour que nous puissions lancer un appel vibrant à toute la population centre-kassaïenne de pouvoir s'imprégner, bien entendu, de cette grande journée qui est une journée mémoriale pour toutes les victimes, surtout les victimes des atrocités du phénomène Kamwina Nsapu, mais aussi les forces vives, pourquoi pas aussi.
Njo kwa maana tumeomba kwa wakaaji wa Kasai kuguswa kabisa na siku hii ambayo inakuwa natukumbusha watu waliokufa, haswa zaidi wale wa Kamwina Nsapu.
Nous devons cultiver la paix et nous inscrire sur la voie du redécollage, pourquoi pas aussi la société civile qui doit s'impliquer pour voir dans quelle mesure nous devons non seulement condamner avec véhémence les différentes atrocités perpétrées, notamment dans la partie de notre pays.
Tunaomba umoja pia na shirika la raia kuweza kukanusha mauaji inayofanyika kweli kwenye hali ya haramu isiyoruhusiwa.
Kwa kukomesha taarifa yetu ya habari, wacha tujielekeze jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Association des Femmes des Medias, AFEM kwa fupi, iliweza andaa majifunzo ya muda wa siku 2 kwa ushirikiano na hiyo La Charite Sans Frontieres ya nchini Burundi. Majifunzo hayo iliweza kulenga uchunguzi wa fununu kama vile habari ya uongo, na walioshiriki kwenye majifunzo hiyo ilikuwa ni wapasha habari 21 na vijana wa wakimbizi wa Burundi wanaoishi mjini Uvira, vile vile na viongozi wa mashirika la rahia. Hiyo yote ni kwa ajili ya kupinga fujo ya habari. Huyu hapa mwalimu wa majifunzo hiyo ya muda anakuwa anaeleza kwenye maiki yake Françoise Bukuru.
Nchi hizi mbili, Burundi na Kongo, ni nchi ambazo zimetoka ndani ya hali ya vita na pia ni nchi ambazo zinakuwa na warugaruga wengi ambao wanaonekana hapa na pale. Hali hiyo inapelekea kuwepo hali ya kuyumba ya usalama, kuwepo hali ya kuyumba ya uhusiano kati ya wakaaji, kuwepo maneno ya chuki, maneno mabaya, maneno ya kuumiza ambayo inatembea kati ya wanamemba wa jamii. Tulisema ya kwamba ni ya maana kuweza kuongezea ujuzi wa pasha habari hawa vijana Warundi na pia wanamemba wa shirika la raia, makusudi waweze kutofautisha rumeur, mesinformation, desinformation na pia madiscours de haine ambazo zinaonekana ndani ya jamii na ambazo zinatuma hata watu wamoja wanapigana, watu wamoja wanauawa na wengine wamoja wanabaguliwa ndani ya jamii. Wakisha kujua hiyo yote, wataweza pia kuingia ndani ya jamii zao na kuweza kuzungumza na wanamemba wengine, ama pia kwenda kwenye redio na kuwa kunapitisha vipindi ambavyo vinasema juu ya amani na pia uhusiano bora kati ya wanamemba wa jamii. Tunaochunga kwa wandugu wetu ambao tumefunza ni kusema ya kwamba wakati wanakutana na wandugu zao ni kuambia hapa tunakuwa ndani ya nchi ya watu, mkato yetu ni hapa, haturuhusiwi kufanya hiki, haturuhusiwi kusema hiki, haturuhusiwe kwenda ndani ya mambo fulani ambayo hayatuhusu. Haturuhusiwi pia kukuwa natosha habari za uongo, habari za chuki na kuwa na kuzisambaza ndani ya wakaaji.
Asante sana watu ambao waweze kutufuatilia kwenye Ubembe TV. Mimi ni Elfas Kibenge. Usikose kusubscribe na kusambaza kwa watu wengine habari zetu za kila siku na muda wote. Asante sana.